Sisi tunadhalilika, situone kwa sababu tunakuja hapa hapa, sasa hataki tuje, lakini kutokana na ile hali unachukua kindoka kibua shilingi 200,000 unakwenda kikuza vipi?
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, ni wasaa mwingine tena ndani ya kipindi chetu cha sokoni. Leo tumeamua kutembelea soko la Malindi. Tunataka tuone, je, samaki wanauzwaje, samaki wananunuliwaje na samaki wanatokaje? Tunataka tujifunze vitu mbalimbali kutoka ndani ya soko hili la Malindi. Nadhani unanifahamu, nikikamata kitu sio sikuachia. Ni mimi Zainab Ali Zuberi kutoka VOP TV. Leo twende tukaone mnada samaki na tukaone samaki wanauzaje na wananunuliwaje ndani ya soko hili la Malindi. Usiondoke, baki nami kwenye soko la Malindi.
Hapa ni mnunuaji na muuzaji, nanunua naenda kuwauzia maskini wenzangu.
Maskini.
Nafanya biashara hii sio leo, huu ni mwaka wa 10 na kidogo nafanya biashara hii. Kwanza hali ya biashara ni ngumu. Hali ya biashara ni ngumu kutokana na wananchi, hali zao ni duni na kiwango cha samaki kimekuwa juu, samaki hamna, halafu kutokana na bei zilivyo na pesa hamna, kwa sababu pesa imepotea kabisa kutokana na hali ya uchumi wetu. Watu viongozi wanasema uchumi umekua, lakini uchumi umeshuka, kwa sababu uchumi umekua kwa wao, uchumi haukukua kwetu sisi. Leo mwananchi wa chini anapata kipato chake shilingi 10,000, matumizi yake ndani 30,000. Kweli ndio uchumi umekua huo? Kwa hiyo tunawaambia viongozi wetu, hali ya uchumi ni chache sana kwa wananchi, kipato cha uchumi, kipato kwa wananchi ni kidogo. Hali ya uchumi, pesa wamefinya finya yote, kwa sababu hakuna samaki kama kwa shilingi 130,000, 150,000 samaki ndio kwenda kumuuza vipi?
Samaki yupi huyo kwanza?
Huyu hapa kwa huyu 150,000.
Nionyeshe. Huyu 100,000 na samaki mmoja.
Huyo 150,000 samaki mmoja huyo. Sasa wewe katafute 150,000 utamuuza vipi? Utamtoa wapi 150,000? Upate shilingi 10,000. Kwa hiyo tunawaambia viongozi wetu wa juu wasijitizame wao wanapokaa pale madarakani. Madaraka ni magumu. Watu angalie na si wananchi wa chini. Sisi tunadhalilika, situone kwa sababu tunakuja hapa hapa, sasa hataki tuje, lakini kutokana na ile hali unachukua kindoka kibua shilingi 200,000 unakwenda kikuza vipi? Kwa hiyo tunachoambia wananchi, bado hali ya uchumi ni ngumu na hali ya masoko ni magumu. Mwote rais anamoja masoko hamna biashara. Mwote rais anamoja masoko biashara hamna. Kwenye biashara kama hizi mara nyingi huwezi kunufaika, kwa sababu kuna wakati hizi unapoteza pesa zote. Kuna wakati unakwenda kukopa pesa hairudi. Kuna wakati unawekeza, kwa sababu hata viongozi wamesema wanatutolea mikopo, lakini mikopo wanapeana wafanyabiashara wakubwa, sio wafanyabiashara wadogo. Mimi binafsi yangu nimekwenda kukopa CRDB mpaka leo nina mwaka wa 6 na katoa mfumo huu rahisi kwa watu wakopeshwe pesa. Hakuna lipa pesa maskini, wanaopa pesa ni matajiri. Mpaka leo kuna jina langu, kuna akaunti yangu, toke akaunti mara ya kwanza imefungiwa mpaka haijafungiwa mpaka imefunguliwa mpaka imefungiwa tena, wameshindwa kutupa mikopo. Kwa hiyo tunashindwa kujiendeleza, hatuna chetu mikononi. Tunachukua amana za watu alafu zinapotea, tunarejesha, tunaua ni madeni. Kwa hiyo hii biashara haina ukuaji, na ndio kakuta siku zote tupo. Hii ndio hali ya mandhari ilivyo. Hii tunafanya kwa ni kazi zetu. Hatuna kazi, tunaogopa kukaa mule maskani, kwa sababu unapokaa maskani ni mtihani. Mara kimetoka hichi, mara sasa tunafanya kwa mazoea. Hatufanyi kwa ni kazi ya kupata, ya kusema upate kipato kikuendeshe mbele. Tunafanya ni mazoea, tunakimbia zile kazi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya mandhari ilivyo.
Kwa sasa hivi sasa sio hali ngumu wala sio nyepesi, kwa sababu toka yanze Ramadhani samaki wamekuwa ni bei sana ni. Toka yanze Ramadhani samaki wamekuwa ni bei sana. Kutoka Ramadhani ya mwanzo mpaka Ramadhani ya sasa hivi ni samaki wamezidi bei. Ramadhani za mwanzo ilikuwa kidogo afadhali, lakini sasa hivi bahari ya bahari kidogo imechafuka, samaki wamekuwa ni bei sana. Shida ya samaki kupanda bei ni bahari kuwa chafu. Faida ninayopata mimi naweza kusema napata chejio changu tu. Chejio changu alhamdulillah napata fresh, namshukuru Mungu. Nanunua mnadani samaki. Bei ya mnadani kwa sasa hivi imekuwa ni hali ya juu sana, kwa kutokana na mnadani hawanunuliki samaki. Amekuwa ni bei sana sasa kusema ukweli. Kule chini ni wavuvi wenyewe unanunua. Ila ukija hapa unanunua kwa ambao washanunua kule chini nao wanakuja kuuza hapa. Kwa hiyo inakuwa ni faida mara mbili.
Mi ni miongoni mwa wafanyabiashara, nanunua hapa hapa na kuuza hapa hapa. Changamoto zipo kwenye kila biashara, changamoto zipo. Changamoto zilizopo hapa, labda naweza nikasema inategemeana. Unajua biashara hizi zipo Wakati mwingine inakuwa nzuri, wakati mwingine inakuwa mbaya, inategemeana na hali ya hewa. Ushafahamu? Kwa hiyo kipindi kikiwa kizuri, labda hakuna upepo nini, biashara inakuwa nzuri, tunashukuru. Hivyo hivyo tunaungaunga. Lakini ikiwa kipindi cha upepo inakuwa biashara mbaya, unajua tena maisha yetu ndio hivyo tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kufaidika, tunafaidika, tunapata pesa. Tunapata pesa kuendesha maisha yetu. Kwa sababu ukisema ukae nyumbani, unajua kukua goalkeeper, kusubiri mtu akuletee inakuwa mtihani kidogo ya. Inabidi tujishughulishe ili upate pesa zako. Maanake ukisema usubiri mtu, muda mwingine mtu anakuwa anakuendesha na yani hivyo. Ushauri wangu kwa sasa sio kipindi cha kukaa nyumbani. Ushafahamu? Na washauri wanawake wenzangu kupambana, kutoka kutafuta pesa zako. Sawa, inawezekana nyumbani mume analeta, alhamdulillah, lakini kipindi je, kama hana utafanya nini? Ukute mtu ana familia, utaishi vipi? Inabidi akitafuta mwanamme akitafuta huku na wewe ukatafuta huku, mkaleta nyumbani, inakuwa inasaidia. Inakuwa hata wakati mwingine unampunguzia majukumu, ushafahamu? Na washauri wanawake wenzangu tupambane. Kuna wengine mtu amesoma lakini anaona kwa elimu yangu mimi kama labda hajaajiriwa, alitegemea labda akimaliza kusoma aajiriwe, hajaajiriwa, anaona mimi siwezi kufanya kazi kama hizi, naweza nikajidhalilisha. Hapana, haiko hivyo. Mimi nimesoma, nina degree ya elimu, lakini niko hapa natafuta pesa, sichagui kazi, ili mradi iwe ni kazi halali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipato ninachokipata. Yeah.
Vyombo vingi vinahama kulingana wanalazimisha pesa wanazotaka wao Tafico. Wakati Tafico ndo walikuwa wenye akili ili wananchi wasipate tabu, wasiwakosti wavuvi. Wavuvi wako wahosti, soko itakuwa halijengeki, haipatikani mauzo au na sisi tutakuwa hatuna kazi. Na wakati hili soko limejengwa kwa niaba ya wananchi na serikali lijengwe jengine. Sawa mama, eh? Isipokuwa nyinyi mnavyoongea kulingana na Tafico muweze kuwaeleza wizarani ipange sheria tena kulingana na wanavyokosti wavuvi na pesa wanazotaka wao, inakuwa hairidhishi. Ndio maana vyombo vingi sasa hivi vinaondoka vinakwenda sehemu mbalimbali kama Marikiti, kama maeneo mengine, maeneo mengine. Inabidi vyombo vingi vinakimbia hapa na wavuvi kulingana na wanavyolazimisha pesa zao. Sawa? Inabidi wizara uende wizarani wakakae na kamati zao, wapange sheria ya soko, wapange kitu gani watikosti wavuvi na wananchi ili wapate maendeleo mema. Sawa mama, ya ndo hayo tu.
Hatimaye tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki cha sokoni. Leo tukiwa ndani ya soko la Malindi, tumeweza kuona wafanya biashara malalamiko yao wakiyatoa kwa serikali dhidi ya bei hizi za samaki ndani ya soko hili la Malindi. Natumai umejifunza mambo mengi kutoka ndani ya soko hili, bei za samaki, uuzaji wake wa samaki na ununuaji wake wa samaki kwa jumla jamala, kwa wale wanaouza biashara za rejareja na kwa jumla. Ni mimi Zainab Ali Zuberi, VOP TV. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.